Sisi cha kuwalipa hatuna. Mungu aliye juu mbinguni ndio atawafidia pale mlipochota kutuona sisi ambao hatufai hata mikononi mwa Mungu. Tunawahitaji kwamba tena na siku nyingine tunalia machozi. Asanteni kwa kutuletea maji. Tulikuwa tukioga, tunaenda Ikumbi mtu watatucheka, wanasema hey, bopa wako Ikumbi kata mno mititu. Lakini saa hizi viongozi wetu, simtaji yote jina, ila viongozi wetu wa ngazi za juu wametupa, tumesafisha, tumekuwa weupe. Mabwana zetu walikuwa wanaoga na vichura mtoni, sasa hivi wako bafuni. Sasa hivi wako bafuni, vyura tumeviacha. Na sisi sasa hivi napoamka asubuhi namwamsha mzee, umeamkaje? Anasema salama, leo siendi mtoni baba, si tunayo hapa. Mungu ametuwezesha, yamefika hapa. Kwa hiyo baba, tunaongea masaa 24 tuko ndani. Maana tulikuwa tunawacha wazee ndani naenda kutafuta maji.
Makofi mengi kwa mama yetu.
Tuko hapa tunafurahia faraja ya maji, lakini lazima tutambue kwamba maji haya yanaanzia kwenye vyanzo vya maji. Maji haya ambayo yamefika hapa Iwejele yametoka kwenye chanzo cha maji cha mto Shongo. Inawezekana takriban kama kilomita 30 kutoka hapa tulipo. Lakini maji haya yameweza kufika hapa kwa sababu kule kwenye chanzo kuna maji. Kule kwenye chanzo kusinge kuwepo na maji, haya maji yasingeweza kufika hapa. Kwa hiyo niwaombe na niwaase wote tushirikiane kulinda na kutunza vyanzo vya maji ili viendelee kutuhudumia sisi, lakini viendelee kuhudumia na vizazi vingine vijavyo. Tuendelee kulinda miundombinu ya maji. Haya maji yamefika hapa kupitia mabomba. Kwa hiyo hatuna budi kuhakikisha kwamba miundombinu hii tunailinda, na pale mnapoona imeharibika, maji yanavuja, tupeane taarifa ili tuhakikishe kwamba jambo hili ambalo leo tunalishangilia linaendelea kuwepo, linasaidia wananchi wengine, lakini pia linasaidia na vizazi vingine vinavyokuja.
Hii ni HAROUB TV, habari zaidi.